Kutengeneza chaneli mpya ya YouTube kwa kutumia Sikanu. Yes wadau, muhali gani? Katika somo lililopita nilifundisha juu ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia kompyuta, lakini wadau wengi wakaomba kwamba bwana tunaomba pia utufundishe jinsi ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu. Yes, nikisema Sikanu nina maana ya hiyo Simujanja unayoitumia hapo. Kwa hiyo sasa leo katika somo la leo nitafundisha sasa jinsi ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu, yani hiyo Simujanja unayotumia. Na katika somo hili utakuwa na yule yule mwalimu wako wa kawaida, Mwalimu Jacob Florian Chawala. Sasa kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu na kompyuta hakuna utofauti mkubwa sana kihivyo, kwa sababu wakati ninatengeneza channel ya YouTube kwa kutumia kompyuta nilitumia browser. Browser gani? Browser ya Microsoft Edge. Lakini sasa hapa kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu, hapa nitatumia application au programu tumizi yenyewe ile ya YouTube iliyosakinishwa ndani ya Sikanu yangu. Lakini ukiachana na utofauti huo, maana yake ni kwamba hatua zile za kufuata za kutengeneza chaneli ya YouTube ya Sikanu ni zile zile. Ni zile zile. Wakati ule natengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia kompyuta nilikuwa natumia keyboard . Sasa hivi ninataka kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu. Sasa sitatumia keyboard tena. Sasa hivi nitatumia hii njia ya kuswipe na kudouble tap. Kuswipe na kudouble tap. Wakati kule nilikuwa natumia keyboard ya kompyuta nabonyeza down arrow, down arrow, up arrow, up arrow, enter hivyo. Lakini sasa sitatumia hizo keys, sitatumia hivyo vibonye, ila sasa nitatumia hii njia ya kuswipe na kudouble tap. Kutumia simu ni simple tu, it's just a matter of swiping and double tapping. Wewe ngeli kidogo eh? Nimetumia ngeli kidogo ili kutia msisitizo hapo. Ni swala tu la kuswipe, yani kupangusa na kudouble tap, yani kudonoa mara mbili, yani pap. Unaweza kudonoa pap mara moja au pap mara mbili au pap mara tatu au pap pap mara nne kwa kidole kimoja, viwili, vitatu mpaka vinne. Simple sana eh? Na una swipe kutoka kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto au juu kwenda chini au chini kwenda juu. Hiyo ndio kutumia Sikanu au Simujanja. Simple kweli kweli, rahisi kweli kweli yani. Sawa. Sasa ili kutengeneza chaneli ya YouTube, kitu cha kwanza hapo sasa ni bila kujali unatumia nini, unatumia kompyuta au unatumia Sikanu. Kitu cha kwanza ni kwamba ni lazima uwe una akaunti ya Google. Na hapa nikisema akaunti ya Google nina maana ya kwamba unaweza ukawa una akaunti katika huduma yoyote ile inayotolewa na Google. Inawezekana ikawa kwamba una akaunti ya Gmail kwa ajili ya email yako, kwa ajili ya barua pepe yako, au unaweza ukawa una akaunti ya Google Drive. Inawezekana ukawa una akaunti ya YouTube tayari ulishafungua tangu siku nyingi, au inawezekana ukawa una akaunti ya Play Store. Yes. Kwa hiyo uwe una akaunti katika huduma yoyote ile inayotolewa na Google. Sasa ukiwa na akaunti hiyo, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Kwa kutumia Sikanu, maana yake ni kwamba itabidi utafute application iliyosakinishwa programu tumizi ya YouTube, halafu ukishafika humo basi usign in. Ukisha sign in sasa ndio hapo utaanza michakato yote ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu yako. Kwa hiyo ni kwamba kumbe huwezi kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu au kompyuta bila kuwa na akaunti. Kama ulisikiliza somo lililopita vizuri, nilifundisha umuhimu wa YouTube channel, malengo ya kutengeneza YouTube channel, namna ya kutafuta maudhui ya kutengenezea YouTube channel. Sasa leo sitakwenda kwenye hizo longolongo hizo. Kama unataka longolongo hizo, kama unataka maneno hayo sasa ya utangulizi, basi kasikilize somo lile lililopita linalohusiana na jinsi ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia kompyuta. Kasikilize hizo longolongo, kasikilize huo utangulizi. Kwa hiyo leo sitafundisha juu ya utangulizi ule, japo utangulizi ule ni muhimu sana, na hapa nitakuwekea linki kwenye description itakayokuelekeza kwenye hilo darasa la jinsi ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia kompyuta. Yes, sasa bila kuchelewa nianze michakato ya jinsi ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu. Sasa mimi hapa tayari nina account, Na tayari nimeshasakinisha application ya YouTube au programu tumizi ya YouTube kwenye Sikanu yangu na nimeshatengeneza akaunti ya YouTube kwenye Sikanu yangu. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuendelea tu sasa na michakato yake ya jinsi ya kutengeneza chaneli ya YouTube kwa kutumia Sikanu. Kabla sijaanza mchakato wa kutengeneza chaneli mpya ya YouTube, kitu cha kwanza nihakikisha kwamba je, mobile data iko on? Yes, simu yangu inaweza ikapokea mtandao? Simu yako ina bando kweli? Ina kifurushi? Yeah, weka kifurushi bwana, weka kifurushi alafu weka mobile data kuwa on, au kama hutumii mobile data basi inawezekana ukawa unatumia wifi, na ikiwa unatumia wifi basi washa simu yako ile inayotoa wifi, washa mobile data kuwa on na mobile hotspot kuwa on, halafu simu hii ya kwako ambayo ndio unatengenezea YouTube basi yenyewe hii nenda kawashe wifi iwe on, nenda ukaifanye wifi kuwa on. Kwa hiyo mimi hapa nataka nitumie wifi, kwa hiyo ita swipe kutoka juu kwenda chini kwa vidole viwili mara mbili. Haya, nafanya hivyo mara ya kwanza.
Notification shade. Double tap to activate.
Hapo nimefikia kwenye notification shade, na mara ya pili nita swipe tena kutoka juu kwenda chini kwa vidole viwili ili nifikie quick settings.
Quick settings.
Hapa lengo langu ni kwamba ninataka niende nikawashe wifi ili niweze kupata mtandao ambao huo mtandao au hiyo internet itanisaidia mimi kuweza kuendelea na michakato ya kutengeneza YouTube channel au chaneli ya YouTube. Haya, hapa nina swipe sasa kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja ili niweze kupata wifi. Kwa wewe kama huna wifi, wewe swipe tu hapo kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja hadi ukutane na mobile data, halafu double tap ili kuiweka on. Haya, na swipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Sir, July 3, selected, selected, Wi-Fi, button label, selected, Wi-Fi off dot button. Double tap to activate, double tap and hold to long press.
Inasema wifi off na double tap hapo ili kuifanya kuwa on.
Selected, on.
Alafu nitulie kidogo ili kusudi wifi iwe scanned. Hebu ni swipe kutoka kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto kwa kidole kimoja, nione kama tayari imeshakuwa detected. Ili wifi iwe detected, nadhani itakuwa tayari sasa hivi. Ehe. Haya, na swipe kushoto kulia.
Selected, Jacob Florian Chawala, button label, double tap to view relevant quick settings.
Wow.
Double tap to activate, double tap and hold to long press.
Hapo nimeswipe kutoka kushoto kwenda kulia, sawa.
Selected, mobile data off dot button. Double tap to activate, double tap and hold to long press.
Yes, sasa kwa wewe mdau ambaye huna wifi na unategemea tu simu yako, basi weka bando alafu uje udouble tap, uje uwashe hapa kwenye mobile data hapa panaposema off, wewe weka on, double tap.
On. Selected.
Mobile data inakuwa on. Sasa kwa kuwa mimi nimeshawasha wifi, basi sina haja tena ya kuwasha mobile data. Kwa hiyo na double tap hapo kwenye on ili niiweke kuwa off, ili niifanye kuwa off, izime mobile data sitaki, kwa sababu sasa hivi sitaki kutumia bando au kifurushi kilichopo ndani ya Sikanu hii. Na double tap
Off. Selected.
Alafu nikiswipe kutoka kulia kwenda kushoto kwenda kwenye wifi.
Selected, Jacob Florian Chawala, button label, double tap to view relevant quick settings. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Selected, Jacob Florian Chawala, button label, double tap to view relevant quick settings. Double tap to activate, double tap and hold to long press.
Safi sana. Kwa hiyo hilo zoezi la kwanza nimeshalimaliza. Sasa nianze mchakato wa kutengeneza chaneli ya YouTube. Ninakwenda kwenye home na double tap hapa kwenye home button, nina double tap hapa kwenye home button.
Home button, out of page, window navigation bar. Double tap to activate.
Na double tap.
One UI home. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Actions available. Use tap with three fingers to view.
Kwako wewe home button iko wapi? Iko hapa chini kabisa kwenye navigation bar, chini kabisa ya screen, kati kati ya back na recents, ikiwa unatumia simu ya Samsung. Lakini kwa wale wanaotumia Tecno na simu nyingine, basi wao yeah, good. Hata wao pia home button iko hapo hapo, lakini maana yake ni kwamba itakuwa katikati ya back button mkono wa kushoto na review mkono wa kulia. Wakati watu wa Samsung back button iko mkono wa kulia na recent itakuwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo nimebonyeza hiyo home button ili niweze kufika hapa kwenye home screen.
Kwa hiyo ikiwa wewe ikoni ya YouTube iko hapa kwenye home screen, basi utaswipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja mpaka utakapokutana na hiyo YouTube, hiyo icon ya YouTube, na ukifika hapo uta double tap ili kuifungua. Kwa hiyo hakikisha unatumia programu tumizi ya YouTube ambayo ni ya kisasa, iliyosasishwa, toleo la kisasa kabisa, ili tusipishane katika darasa hili. Nitakwenda kukuonyesha mimi hapa ninatumia YouTube toleo la ngapi. Haya. Sasa hapa ninatafuta YouTube mahali ilipo kwenye Sikanu yangu kwa kutumia njia ya kuswipe. Kwa hiyo nitaswipe mpaka nitakapoifikia YouTube channel. Kwa hiyo na swipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
eSpeak NG. ESS Utumishi. ExpressVPN. Double settings. Play Store. Voice recorder. Messages. Phone. WhatsApp. My files. Page 1 of 2. Default page. Out of pager. Double tap to activate.
Huku haipo eh. Ngoja ni swipe kutoka kulia kwenda kushoto kwa kidole kimoja.
My files. WhatsApp. Phone. Messages. Settings. Voice recorder. Play Store. Settings. YouTube. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use tap with three fingers to view.
Yes, nimeshaifikia YouTube mpaka sasa na double tap hapo ili kuifungua.
YouTube. Double tap to activate. Cast. Disconnected. Button. Double tap to activate.
Tayari hapo nimeshaifungua YouTube. Sasa inabidi nitafute eneo la kutengenezea chaneli ya YouTube hapa kwenye hii programu tumizi ya YouTube. Eneo la kutengenezea YouTube channel, kwa kawaida eneo hilo huwa liko hapa chini. Yes, mimi hapa natumia simu ya Samsung Galaxy. Nitakuonesha ninatumia YouTube toleo la ngapi, ili ikiwa na wewe unatumia YouTube toleo hilo, basi utaweza kufuatana na mimi vizuri kabisa hapa. Kwa hiyo kwa kawaida eneo hilo huwa liko chini chini kabisa ya screen ya Sikanu yako upande wa kulia. Yes, ikiwa unatumia Sikanu ya Samsung iko chini upande wa kulia juu ya back button. Kwa wale wasiotumia Sikanu za Samsung, ina maana hiyo itakuwa juu ya nini? Juu ya review button eh? Kwa sababu kwao wao back button iko upande wa kushoto. Kwa hiyo itakuwa ni juu ya review button. Kuna baadhi ya Sikanu unakuta eneo hilo liko pale juu kabisa ya skrini upande wa kulia kwenye kona ya kulia kabisa kule, kona ya kulia ya skrini ya Sikanu. Lakini hapa kwenye Sikanu yangu hapa ni hapa chini kulia kwa skrini, chini kabisa hapa juu ya back button. Sasa hii ni profile icon. Hii ni profile icon au ni eneo ambalo utaona picha hivi au wanaita avatar. Sasa hii ni kwa watu wasioona, wanapogusa eneo hilo watasikia neno U, neno U, ambapo kwa zamani ilikuwa unasikia neno library. Sasa hivi unasikia neno U hapa. Haya, nagusa hapa, nagusa kabisa chini chini ya screen ya Sikanu yangu hapa upande wa kulia juu ya back button. Back button iko wapi?
Back button.
Hiyo ndio back button. Sasa hapa juu juu ya back button
U button. Window YouTube. Double tap to activate.
Sasa hapo nikishafikia eneo hilo nina double tap ili kufungua hii U button.
U selected.
Sasa hapa nimeshafungua eneo la U hapa kwenye profile icon nimeshapafungua. Alafu baada ya hapo na swipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Collapse button. Draw button. Selfie video button. Pause button. Stop button. 1507. Cast. Disconnect notification. Search button. Settings button. Jinyumbanish at Jafcha view channel. Double tap to activate.
Ehe, sasa hapa hapo umesikia neno jinyumbanishe at Jafcha view channel. Sasa hapa kwa wewe, kwa kuwa huna chaneli yoyote ya YouTube, utasikia email yako, anwani yako ya barua pepe. Ina maana hapa mimi ningekuwa sijatengeneza channel, ningesikia anwani ya barua pepe yangu, yani email yangu, yani jacobchawala@gmail.com. Na hapo pia ningesikia neno, mimi hapa imesema jinyumbanishe at Jafcha view channel, lakini wewe hapo ungesikia nikwambia no channel, jacobchawala@gmail.com, no channel. Maana yake ni kwamba huna channel ya YouTube yoyote. Ila hapa mimi umesikia nini? Hebu swipe.
Jinyumbanish at Jafcha view channel. Double tap to activate.
Jinyumbanishe at Jafcha view channel. Hii jinyumbanishe ndio jina la channel, alafu hii at Jafcha hilo ni jina la handle. Siku hizi kuna utambulisho wa YouTube unaoitwa YouTube handle. Ina maana ukiingia kwenye browser hapo halafu ukaandika www.youtube.com/@jafcha, Maana yake ni kwamba utapata hii channel ya YouTube ya Jinyumbanishe. Haya, hebu niendelee kuswipe ili uweze kuelewa vipengele vilivyoko katika hili eneo. Haya, naendelea kuswipe.
Switch account button. Double tap to activate.
Unasikia inasema switch account. Hapo maana yake ni kwamba mimi ninaweza nikawa nina channel nyingi sana za YouTube nimeshazitengeneza. Sasa nikitaka kuswitch account kutoka akaunti moja kwenda akaunti nyingine, nikitaka kuswitch kuhama kutoka akaunti moja kwenda nyingine au kutoka channel moja ya YouTube kwenda channel nyingine, basi nita double tap hapa kwenye switch account. Haya, na swipe tena kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Google account button. Double tap to activate.
Google account. Kwa hiyo nikidouble tap hapa ili kufungua, maana yake ni kwamba nitakutana na details mbalimbali, nitakutana na taarifa mbalimbali na mambo mengine yanayohusiana na akaunti yangu hii ya Google. Haya, naendelea kuswipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Turn on incognito button. Double tap to activate.
Turn on incognito. Naendelea tena kuswipe kutoka kushoto kwenda kulia.
Share channel button. Double tap to activate.
Share channel. Hapa ni ikiwa nataka kushare channel na watu wengine, ikiwa ninataka kushare au kusambaza channel hii ya YouTube ya kwangu na watu wengine, ina maana nikidouble tap hapo nitakutana na programu tumizi mbalimbali hizi social media kama vile WhatsApp na nini. Ukiingia kwenye WhatsApp utakutana na makundi ambako hapo utakuwa una share sasa hii channel yako na watu wengine wanakuwa wanakuona kwamba oh, kumbe Jacob Florian Chawala kumbe naye ana YouTube channel. Okay, naendelea kuswipe kutoka kushoto kwenda kulia. History. Hapa kwenye history unakutana na historia ya video zote ambazo umeshazisikiliza au umeshazitazama.
View all button. Double tap to activate.
Hapo nimeswipe kutoka kushoto kwenda kulia, nimekutana na view all button. Hapo ukidouble tap maana yake unataka kuangalia video zako zote ambazo umeshawahi kuzitazama hapo kale.
Turn anti-Microsoft government, 1 minute, UFD tech, play short, button. Double tap to activate, double tap, and hold to long press.
Aha. Kuanzia hapa nikiwa naendelea kuswipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja, maana yake ni kwamba nitakuwa nakutana na hizi video zote ambazo nimeshawahi kuzisikiliza au kuzitazama, na moja ya video ambayo nimeitazama hivi karibuni inaitwa Anti Microsoft Government. Haya, hebu nirudi nyuma kutoka kulia kwenda kushoto kwa kidole kimoja hadi nifikie settings.
View all, hit, share, to, Inhuman, settings, button. Double tap to activate.
Sasa hapo nimefikia settings na double tap kwenye settings hapo.
Settings. Double tap to activate.
Nime double tap hapo kwenye settings ili kuifungua. Hapa nimeingia kwenye settings, lengo niende kwenye about ili niweze kujua natumia YouTube toleo la ngapi. Halafu nina swipe kwa kidole kimoja kutoka kushoto kwenda kulia mpaka nitakapokutana na about.
Settings, account, general, 2 of 27. Double tap to activate.
Nina swipe kwa kutumia kidole kimoja.
Switch account, family center, notifications, purchases and memberships, billing and payments, manage all history, your data in YouTube, not privacy, 10 of connected apps, elect, try experimental new features, video and audio preferences, video quality preferences, playback, 50, captions, data saving, downloads, live chat, accessibility, watch on TV, help and policy, help, YouTube terms of service, send feedback, about, 26 of 27. Double tap to activate.
Yes, nimeshafikia about na double tap hapa kwenye about.
Google Privacy Policy, read mobile privacy policy, 1 of 4, in list, 4 items. Double tap to activate.
Nimeshaifungua about na swipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Open source licenses, license details for open source software, 2 of 4. The app version, 20.25.35, 3 of 4.
Mimi ninatumia toleo hilo la YouTube 20.25.35, yani toleo la 20.25.35. Tena narudia hapa.
App version, 20.25.35, 3 of 4.
Kwa hiyo hakikisha na wewe unatumia toleo hilo la YouTube ili tuwe sambamba kabisa. Haya, natoka hapa nabonyeza back button ili kurudi nyuma kutoka nje ya settings.
Back, up. Send feedback, 25, back. YouTube. Double tap to settings, button.
Double tap to activate.
Okay. Kwa hiyo hapa nimeshathibitisha kwamba mimi ninatumia toleo la sasa kabisa la YouTube ambalo ni toleo la 20.25.35. Leo ni tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kwa hiyo inawezekana kabisa mwenzangu hapo ulipo ukawa unatumia toleo la sasa kabisa kuliko hili la kwangu hapa, lakini natumaini ya kwamba tutakwenda pamoja kabisa kwa sababu hapatakuwa na mabadiliko mengi kihivyo kiasi kwamba somo hili lisikufae.
Settings button. Double tap to activate.
Kwa hiyo kasa imetua juu ya settings. Sasa ili kutengeneza channel nita swipe hapa kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja mpaka nitakaposikia jina la akaunti ya YouTube, na nikishafika kwenye kitufe hicho nita double tap. Haya, na swipe kutoka kushoto kwenda kulia.
Jinyumbanish at Jafcha view channel. Double tap to activate.
Haya, hapa kisoma skrini cha TalkBack kinaniambia jinyumbanishe at Jafcha view channel. Kutokana na elimu niliyokupa, unadhani hapa nikidouble tap nitaweza ku create channel kweli? Nitaweza kutengeneza channel ya YouTube kweli hapa? Haya, hebu ni double tap na double tap.
Cast. Disconnected. Button. Jinyumbanish. Double tap to activate. Double tap to activate.
Haya, hebu sasa hapa ni swipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja nione je, nitakutana na details mbalimbali zinazohusiana na ku create channel. Nitakutana na taarifa au menu mbalimbali au vitufe mbalimbali vitakavyoniwezesha mimi kutengeneza channel ya YouTube kwa kutumia Sikanu. Hebu ni swipe hapa kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Search button. More options button. 26 videos.
Hii 26 videos. Anyway, niendelee nisikate tamaa.
Jinyumbanish heading. Button at Jafcha. 8 subscribers.
Channel ndogo kweli kweli, ina subscribers 8, lakini kwa kawaida unapotengeneza channel ya YouTube usijali sana, usiwaze. Yes, wewe endelea tu kutengeneza videos mbalimbali, angalau kila wiki hakikisha kwamba una video moja, umeweka video moja kwenye channel yako angalau basi. Lakini kama unaweza basi kila siku, kila wakati ukipata tukio linalohusiana na channel yako ya YouTube, rekodi halafu njoo uupload kwenye channel yako hii ya YouTube. Jinsi ya kuupload au kupakia videos kwenye YouTube channel yako tutajifunza katika somo lijalo. Haya, naendelea sasa kuswipe kutoka kushoto kwenda kulia kwa kidole kimoja.
Bullet. Description Burudika Narondera Chavukwa Kanyumbanika Nami. 3 period tap for more. Manage videos button. Analytics button. Edit channel button.
Hapa kwenye
Select edit channel button. Double tap to activate.
Kwenye edit channel maana yake ni kwamba kama ninataka kuhariri jina la channel hii ya YouTube. Naendelea kuswipe.
Selected videos button. Shorts button. Posts button. Selected latest radio button in list 3 items. Not selected popular radio button. Double not selected oldest radio button. Angalia Mkabwa na Wano Wemka Mkawa Kula exclamation at Jafcha 3 minutes 10 seconds go to channel Jinyumbanish 17 views 1 month ago public no likes no comments play video button out of list. Double tap to activate, double tap and hold to long press.
Sasa unaona hapa nimeswipe hadi nimekutana na video ya kwanza ya channel hii. Kumbe ikiwa tayari nina channel halafu nikabofya pale kwenye account yangu na hasa nikasikia inatajwa jina la channel halafu inatajwa YouTube handle halafu inakuambia view channel, maana yake ni kwamba hapo ukidouble tap utakachokutana nacho hapa ni details mbalimbali za hiyo channel ulioifungua tayari. Sawa eh? Hebu niendelee kuswipe.
Action menu. Angalia watu hawa wanavuka daraja la Mto Minjabij. Action men. MZ Florian Chawala, Wano, Narendagus, Wanafurahi Kweli. 3 minutes, 29 seconds, go to channel, Jinyumbanish, 2 views, 2 months ago, public, no likes, no comments, play video, button. Double tap to activate, double tap, and hold to long press.
Hehe, hiyo ni video nyingine tena. Hebu ni double tap ili tusikilize hii video.
YouTube.
Twilumba, twilumba, twilumba kwa mnyamwana.
Ilunga
Ilumba kwa mnyamwana, Ilumba mnyamwana.
kwa Ilumba kwa mnyamwana.
Funga kikao wenzangu, mnataka nini? Mnacheka meno meupe mno.
Wamefurahi.
Tumefurahi.
Mfurahi na nguruwe akaili.
Tumefurahi sana, wimbo mzuri.
Tuyeka, tuyeka, tuyeka kwa munya mwana.
Tuyeka, tuyeka, tuyeka
Kwa mnyamwana, tuyeka kwa mnyamwana, Ilumba kwa mnyamwana, Ilumba kwa mnyamwana, Ilumba kwa mnyamwana,
Tuyeka, tuyeka Ilumba, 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 Ilumba kwa mnyamwana.
Twilumba, twilumba,
Twilumba kwa mnyamwana.
Ideka, ideka, ideka kwa mnyamwana.
Twilumba, twilumba, twilumba kwa mnyamwana. Ilumba kwa mnyamwana.
Sawa. Kwa hiyo sasa mpaka hapa nimehakikisha kwamba kumbe kwa mtindo huu hapa sitatengeneza chaneli ya YouTube. Nitaendelea kucheza makida makida, kuziangalia tu hizi videos. Kwa hiyo ili kutengeneza YouTube channel nyingine hapa, maana yake ni kwamba inabidi either ninge add account ili nipate account nyingine, au ningetengeneza account mpya. Hapo ndipo ningeweza kutengeneza chaneli nyingine ya YouTube. Sasa kwa maana hiyo ndio zoezi letu limekwamia hapo. Hapana. Sasa hapa nina simu nyingine. Ngoja nichukue simu nyingine kwa sababu kitendo cha kutengeneza akaunti nyingine mimi na wewe itakuwa shughuli nyingine ambayo itatulia muda mrefu sana. Ngoja nichukue simu nyingine ambayo hiyo yenyewe haijawahi kutengeneza YouTube channel. Kwa hiyo hapa nachukua simu nyingine. Kuna kwa maana hiyo sasa hapa sasa si hapana maana. Ngoja nipafunge basi. Nabonyeza back button
Back. YouTube.
ili nitoke kabisa nje ya YouTube.
Back. Back. One UI home. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Actions available. Use tap with three fingers to view.
Okay, sasa pumzika kidogo wakati nachukua simu hii nyingine na kuiandaa. Kwa hiyo tukutane baada kama ya dakika 2 hivi. Katika somo hili mlikuwa na mimi mwalimu yule yule, Mwalimu Jacob Florian Chawala. Kwa hiyo karibuni kwa maoni, ushauri na maswali.
Home screen, page 2 of 4.
Chao.